Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Magulingwa TV, na hii leo tunaendelea na somo zuri kabisa kutokana na haya maradhi ya pumu. Kuna watu wanasumbuliwa sana na pumu, kuna watu wanasumbuliwa sana na pumu, lakini huwa hawataki kutumia hizi dawa za asili, ima kwa kuzidharau ama wenyewe maamuzi yao. Lakini katika hizi dawa za asili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nukuu katika kifungu cha Qur'ani, amesema katika sura za aina mbili. Sura ya kwanza katika surati Nabai, lakini sura ya pili katika sura ya kwanza katika surati Naziat, lakini katika sura ya pili katika surati Abasa kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea vitu vingi sana, lakini mwisho katika ile aya Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuelezea vile vitu vyote, kuna kauli moja nakuja naizungumza, kisha aya zingine zinaendelea. Katika hiyo aya sana sana, katika hii aya katika surati al-Abasa, Mwenyezi Mungu alianza kutaja vitu vingi sana. Hakika Mwenyezi Mungu kawajalia watu, katuletea mabustani, mizabibu, mitende na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameyafanya yote haya kwa ajili ya kutustarehesha sisi wanadamu, lakini pia na kuwastarehesha wale ambao ni wanyama. Mataan lakum wa lian'amikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, kafanya yote haya kwa ajili ya kutunufaisha sisi wanadamu na wanyama. Sasa ni kitu gani katika hii mizabibu aliyoitaja, mitende aliyoitaja, matunda aliyoitaja, miti aliyoitaja, kuna faida gani? Kumbe tunapata fahamu kwamba katika vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu kaviweka mule. Sasa basi, leo nakuelezea dawa hii ya pumu, dawa ambayo ni nzuri sana, ambayo usidharau. Nadhani unakifahamu kitunguu maji. Kitunguu maji hichi ambacho watu wengi wakipiga nyama wanakikatakata, hasa watu wa kachumbari wanakatakata. Hichi kitunguu maji kina faida kubwa sana. Na jambo la pili, kuna asali. Asali wengi wetu tunaifahamu, asali ya nyuki wadogo, asali ya nyuki wakubwa, wote hivi vitu tunakuwa tunaifahamu. Sasa endapo kama kijana wako, we mwenyewe, mke wako, mume wako anasumbua na pumu, cha msingi fanya hivi, tafuta kitunguu maji na iwe ni kama desturi awe anatumia kila siku, ndani ya mwezi mzima atumie hii dawa, insha Allah hiyo pumu itakuwa ni yenye kukoma, au itapita muda mrefu sana bila ya kupata tena kusumbua na pumu. Kisha baadaye utakuja kutokea baada ya miaka 5 10 huko ndio huenda pumu ikaja kumrudia tena, lakini kitakurudia tena tumia vile vile. Ile inapendeza zaidi kila mwezi utumie, inapendeza zaidi. Sasa kama wewe ambaye unahisi ndugu yako ana pumu, tafuta hichi kitunguu maji. Kitunguu maji utapokuwa umekipata, hakikisha kitunguu maji utapokuwa umekipata utakuwa unakiponda ponda. Mfano dawa hii ni ya siku moja naelezea hapa. Chukua kitunguu maji viwili, sawa, au chukua hata kimoja, kiponde ponde kiwe kikubwa, kiponde ponde kitunguu maji kile. Baada kwa kisha kiponda ponda kiwe mfano wa tope tope, yani iwe kama tope fulani. Chukua kitunguu maji, tia kinu kidogo, kiponde ponde kiwe tope. Alafu then lile tope unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu, utakuwa unachukua kijiko kimoja, utakuwa unachanganya kwenye bakuli au sahani, lakini pia utachukua na asali vijiko viwili, utatia, utachanganya iwe kama tope tope, afu utatumia kula kwa muda ule. Na usiku pia utakuwa unafanya hivi, utachukua kijiko kimoja cha tope tope, chukua na asali vijiko viwili, changanya, kula. Ni dawa nzuri sana hiyo kwa watu ambao wenye pumu. Ima mwezi mtu pumu mbana, basi mponde ponde kile, chukua kijiko kimoja cha kitunguu maji kile ambao ni tope tope, changanya na asali vijiko viwili, koroga pamoja, afu mpe anywe. Ni dawa nzuri sana, laiti kama mngejua. Ndugu zangu, tumieni hii dawa ya pumu, itawasaidia. Nikuombe tu kabla huja subscribe usahau kusubscribe.